Gentlemen, hit them up with this one.
BET Awards 2022 zimefanyika usiku wa kuamkia hii leo, na maanisha June 26, na hii ni list kamili ya nominees pamoja na washindi kupitia kipengele cha Best Female R&B and Pop Artist. Mshindi ni Jazmine Sullivan, na kwenye hii category alikuwa akishindana na mastaa wengine kama Ari Lennox, Ha, Crow, Mary J. Blige, Doja Cat pamoja na Summer Walker. Kwenye kipengele cha Best Male R&B and Pop Artist, mshindi ni The Weeknd, na kwenye hii kipengele walikuwa akishindana na Blxst, Chris Brown, Giveon, Blue, Wizkid pamoja na Lucky Daye. Kwenye kipengele cha Best Group, Bruno Mars pamoja na Anderson .Paak ambao wote kwa pamoja wanatengeneza kundi la Silk Sonic wamebuka washindi, na hapa walikuwa wakishindana na Crow and Her, City Girls, Lil Baby and Lil Dicky, Young Dolph and Kid Rock pamoja na kundi la Migos. Kipengele cha Best Collaboration, mshindi ni Wizkid pamoja na Justin Bieber and Tems kupitia Essence, na kwenye hii kipengele walikuwa wakishindana na mastaa wakubwa kama Dj Khaled kupitia single yake inaitwa Every Chance I Get featuring Lil Baby and Lil Dicky, Family Ties single Baby Keem pamoja na Kendrick Lamar, Kiss Me More single Doja Cat and SZA, Way Too Sexy single Drake pamoja na Future and Young Thug, na World to Money remix ya Bia pamoja na Nicki Minaj. Best Female Hip Hop Artist kwenye hii kipengele Megan Thee Stallion ameibuka mshindi, na hapa alikuwa akipambana Cardi B, Doja Cat, Latto, Nicki Minaj na Saweetie. And Best Male Hip Hop Artist, rapper Kendrick Lamar ameibuka mshindi, na hapa alikuwa akishindana na watu kama Drake, Future, J. Cole, Jack Harlow, Kanye West na Lil Baby. Video of the Year kwenye hii kipengele mshindi ni Baby Keem pamoja na Kendrick Lamar kupitia single inaitwa Family Ties, na hapa alikuwa akishindana na watu kama Bruno Mars na Anderson .Paak kupitia single inaitwa Smoking Out the Window, Have Mercy single ya Crow, Kiss Me More single ya Doja Cat na SZA, Pressure Ari Lennox pamoja na Way Too Sexy single ya Drake featuring Future na Young Thug. Video Director of the Year Anderson .Paak amehusu hapa na alikuwa akishindana na Ben Room, Beyonce pamoja na Dick Mash, Mr. Realty, Director X pamoja na Hype Williams. Best New Artist mshindi ni Latto, na hapa alikuwa akishindana na Baby Keem, Ben the Butcher, Moon Lung, Blue pamoja na Tems. Album of the Year Silk Sonic, yani Bruno Mars pamoja na Anderson .Paak wameibuka washindi kupitia kipengele hiki kupitia single yao inaitwa An Evening, kupitia album yao inaitwa An Evening with Silk Sonic, na hapa walikuwa wakishindana na albums kubwa za mastaa kama haya kupitia album yake inaitwa Back of My Mind, Kanye West na Donda, Call Me If You Get Lost ya Tyler the Creator, Certified Lover Boy ya Drake, Planet Her ya Doja Cat pamoja na Jazmine Sullivan kupitia album yake ya Hostels Motels The Deluxe. So hiyo ni list ya washindi upande wa wanamuziki na kitu positive. Categories zimeweza kuwajumuisha wasanii kutokea Afrika na kuibuka washindi ni pamoja na kipengele cha Best International Act ambapo Tems ameibuka mshindi, na hapa yeye anatokea Nigeria, alikuwa akishindana na mastaa mbalimbali kama Deb kutokea UK, Dinos kutokea France, Fally Ipupa kutokea DRC, Ludmilla kutokea Brazil, Little Simz kutokea UK na Fireboy DML kutokea Nigeria. Na ukiachana Tems kushinda kupitia kipengele hiki, pia ameshinda kwenye tuzo ya pamoja pamoja na Wizkid L kupitia kipengele cha Best Collaboration. Hiki ni kipengele ambacho kimewajumuisha mastaa mbalimbali wakubwa heavyweight kwa nchini Marekani kama DJ Khaled, Baby Keem na Kendrick Lamar, Drake, Future na Young Thug, lakini pia Doja Cat na SZA. So hii ni list kamili upande wa wasanii waliohusu upande wa nominations pamoja na washindi kwenye tuzo hizi za BET kwa mwaka huu wa 2022. Is me my Gen Man.